Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la mafunzo maalumu ya mwezi wa Rajab, na leo tutazungumza mambo ambayo hayakuthibiti katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa, kuna sala wanaita salatu ar-raghaib. Sala hii ni sala ambayo ina rakaa 1000, husaliwa mwanzo wa lailat min Rajab, usiku wa mwezi wa Rajab, au husaliwa awal laila Jumaa minhu, au husaliwa usiku wa siku ya Ijumaa katika mwezi huu wa Rajab mwanzo kabisa. Hii sala hii, ndugu zangu Waislamu, la sihhata laha wa laysat mashru'iyya fi kitabillahi wala fi sunnati an-nabawiyya ash-sharifa. Sala hii, ndugu zangu Waislamu, haikuthibiti kabisa, bali imezushwa, haikuthibiti kwenye Qur'ani wala katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika mwezi huu hutokea baadhi ya watu wakatungatunga na kujitungia dua za aina maalumu, au wakatungatunga istighfar au adhkari mbalimbali kuwa ni maalumu zisome katika mwezi huu wa Rajab. Siku fulani kuna adhkari zake, au mwezi wa Rajab tarehe fulani kuna adhkar, kuna dua maalumu unasoma, ikifika siku fulani kuna dua maalumu. Hii yote haikuthibiti wala hakuna dalili sahihi thabitun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal mutlaq al-adhkar, unaweza ukaleta adhkar wakati wowote na siku yoyote, na istighfar unaweza ukaileta. Kwa hivyo hakuna sheria haijakataza kuleta adhkar, lakini kuzainisha kwamba adhkari hizi ni maalumu huwezi kuzileta, na dua hizi maalumu huwezi kuziomba mpaka ifike mwezi wa Rajab tarehe fulani usiku fulani ndio unafanya kitu kama hicho. Hii haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine, ndugu zangu Waislamu, ni ziyaratul qubur, kuzuru makaburi. Wako baadhi wanaoitikadi na hukaa pamoja na kujumuika na kufanya mihadhara na kupeana mawaidha ya kuelezana historia ya tukio la Isra wal Mi'raji na mengineyo, kisha wanakwenda kufanya ziara iwe ni siku maalumu wanaifanyia ziara hiyo katika mwezi huu na inakuwa katika tarehe maalum. Ndugu zangu Waislamu, ziara al-qubur mashru'iyya imethibiti, kwa hivyo hakuna tatizo lolote lile, na bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza, lakini kuiainisha ziara hii kwamba ni maalumu hufanyika mwezi wa Rajab baada ya kukusanyika au baada hivi, baada ya kuwa pamoja, mnakwenda kufanya ziara hii. Hii ziara hii kuiegemesha siku fulani au mwezi fulani tu, basi ndugu zangu Waislamu, hakuna swala hilo kabisa, wala halikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, vile vile ni swala zima la Isra wal Mi'raj alladhi ishtuhira inda kathir min an-nas, Au aktharuhum annahu fi Rajab wa fi lailati 27. Ndugu zangu Waislam, kuhusu tokeo la Isra wal Mi'raj, kwamba tokeo hili la Isra wal Mi'raj limekuwa mashuhuri baadhi ya watu wengi au aghlab ya watu kwamba limetokea katika mwezi wa Rajab, yani mwezi 27, na tokeo hili likawa linafanyiwa shangwe shangwe, linafanyiwa shughuli, kusherekewa, mikutano. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, hadha la sihhata lahu itlaqa, hakuna sahihi. Kwanza tufahamu kwamba Isra wal Mi'raj imetokea mwezi 27. Hakuna hadithi sahihun thabitun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine vile vile wanaifunga siku hii vile vile haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ikifika mwezi 27 kunakuwa kuna funga ya mwezi 27 ya Rajab ambayo imethibiti, bal hadha ghairu sahih, bal jambo hili sio sahihi. Unaweza ukafunga wakati wowote na ikawa funga imethibiti kwa nia nzuri kabisa, lakini kuainisha kwamba kuna nia maalumu au unafunga kwa mwezi wa Rajab mwezi 27, jambo hili ndugu zangu Waislamu halikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi tu, yako mengi yanazushwa zushwa, lakini haya ni baadhi ambayo kila Muislam ajitahadhar na attaka shubhat, ajitoe katika mambo haya ambayo yana shubha mengine hayaeleweki, hayafahamiki, wala hakuna dalili ya wazi wazi kuthibiti kwa mambo hayo. Wallahu a'lamu wa ahkam.